Sasa mheshimiwa, nasikia unataka kujenga sasa.
Yes. Eh,
Sasa unataka kujenga wapi nyumba yako ya kifahari sasa?
eh, nyumba yangu ya kifahari.
Unataka kujenga wapi nyumba yako ya kifahari? Eh,
Eh, sasa nitajengea nani?
yes. Unajengea msichana mwingine anaitwa Huddah, sijui Huddah ama anaitwa nani?
Eh, umeona akitrend anaitwa nani?
Akitrend sana. Sasa Huddah, sijui Huddah ama Huddah.
Eh, eh, huyo nafaa nimjengee nyumba inatoshana inakaaje?
Eh, yes. One story modern structure.
One modern eh?
One story building modern structure.
So umesema hii nyumba venye unaona hapa naweza ijenga hapa.
Mimi ningekuwa nikueleza ujenge nyumba kuanzia hapa kurudi kufikia hapa, na hiyo choo itatoka, entrance itakuwa ile bado the old entrance, sababu ukibadilisha entrance katika siasa watasema amefunga gate, sasa amebadilisha.
Mm. Mhm. Aha. Aha. Bado ni ile. Eh. Aha. Ah, ah, ah.
Lazima tutumie gate ya kitambo kuingia hapa.
Mm. Mm.
Wewe mwenyewe kwa maoni yako unaona nyumba inaweza kuwa hapa mzuri ya kifahari?
Yeah, I think it can be a very good house because natoa hivi. Alafu sasa hii ingine nisiangushe, ikuwe kama museum penye nilianzia.
Hicho hiyo juu ingine uangushi hii pale ulianzia maisha, kutabaki pale kama ofisi
Eh, so na hii itatuanzia hapa.
inakuja, ikifika hapa inaishia hapa, inarudi hivi.
Eh, eh, eh,
Tutakuwa na parking the other side hapa.
parking itakuwa, alafu na huku penye ng'ombe zangu zitakuwa.
Huko chini ng'ombe zako wote, ng'ombe na kuku.
Mm, mm.
Huko ni mahali pa ukulima.
Huku ni mahali pa kulima.
Ukulima
So ng'ombe zangu zenye naweka.
unaweka pande hii huko chini, na huko chini kutakuwa na nyumba ya manager,
Aha, eh, ng'ombe nyumba ya manager itakuwa hapo.
farm manager.
Mm.
Lazima tuwe na manager kwa boma mwenye utakuwa unapigia simu unamwambia maziwa lita ngapi na kubrief, anauza maziwa yake.
Eh, eh, eh.
Eh,
So hapa kutakuwa na kwa manager atakaa hapa.
manager atakaa huku, nyumba ya kuku itakuwa pande hii, nyumba ya ng'ombe pande hii.
Eh, eh. So huku itakuwa ni agriculture.
Huku ni agriculture. Kuanzia hapo tutakuwa na utaweka perimeter wall na kutakuwa na sub gate ya kuingia pande kwa ukulima.
Eh, eh. Oh, so hapa kutakuwa na perimeter wall, alafu kutakuwa kuna upande wa ukulima ng'ombe.
Perimeter wall upande wa ukulima sasa. Yes.
Eh,
Ng'ombe ukiwa na marafiki wakiingia, kutakuwa na gate hapa ya private gate for VIP gate by the way.
eh, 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 eh.
Wakija hivi wanakuja hivi, na baada ya hii ni ya nani mheshimiwa?
Hii nilijengea bro,
Na ile ingine kubwa huko chini.
hiyo ni ya bro mkubwa, huyu ni mwenye nafuata. Alafu sasa huyu ya bro mwingine sasa.
Okay. Oh, hii ni choo yake sasa.
Eh, hii ni mtengenezea imekuwa ya septic. Unajua hapa kulikuwa na maji mengi, so nimetengeneza ilikuwa ya modern, so now they do piping hapo ndani.
Yes. Eh. Na mheshimiwa, hapa naona kuko swampy.
Eh,
Utaweka underground parking kwa juu ya baridi ama itakuwaje kwa maoni yako?
but no, si tutaweka cabros ama
Ukiweka kabro kama hujatoa hii unyevunyevu, hii unyevu inaamushanga kabro.
eh. Oh, so which means tutachimba tuweke backfill alafu tuweke hardcore.
Lazima itabidi uchimbe, utoe, uweke backfilling hardcore, alafu hardcore compact ndio uweke kabro juu.
Eh, sasa kwa ng'ombe zangu ziko hapa in the next but umeniambia mkija natengeneza ingine.
Tunaweka pen pale kwanza na nyumba ya farm manager.
Eh,
Na ng'ombe unatarajia kuwa nazo ngapi pale?
ng'ombe ndani nikuwe na 20 cows.
20.
20, yeah.
Sasa hizi hii ni mwanzo.
Huu ni mwanzo tu.
Okay.
Yeah, thank you.
Sawa. Sawa.
Eh, eh, ndio.
Ah.